Moniu. Na kichwa cha binadamu kilichopatikana Jumapili katika bwawa eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, ni cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT aliyeuawa Rita Waeni Muendo. Hii ni kulingana na familia yake. Hata hivyo, sampuli za chembechembe za DNA zimechukuliwa kwa uchunguzi zaidi, huku makachero wakimsaka mshukiwa mkuu wa mauaji ya Waeni. Moige William na uketo wa taarifa hiyo.
Katika makafani ya City jijini Nairobi, familia ya Rita Waeni aliyeuawa siku kadhaa zilizopita ilikita kambi ili kuwasaidia makachero katika kutambua iwapo kichwa cha binadamu kilichopatikana kwenye bwawa katika eneo la Kiambu ni la Waeni. Dakika chache baada ya kuingia ndani ya makafani, walirejea nyuso zikiwa zimejaa huzuni na kuthibitisha kuwa kichwa hicho kilikuwa cha Waeni, kwani walitambua uso wake. Aidha, chembechembe za DNA zilichukuliwa kutoka kwa kichwa hicho kwa uchunguzi zaidi na kuhakikisha kisayansi kuwa ni kichwa cha mwanafunzi huyo aliyekuwa katika mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha JKUAT. Baada ya kukamilisha shughuli ya kutambua kichwa hicho kilichopatikana kwenye bwawa siku ya Jumapili, familia ilifululiza hadi kituo cha polisi cha Karori ambako walitambua kipande cha nguo iliyopatikana pamoja na kichwa hicho. Katika bwawa hilo pia kulipatikana simu ya rununu inayoaminika kuwa ya Waeni. Matukio haya yamewapa makachero taarifa mpya ya baadhi ya maeneo muuaji wa Waeni alielekea baada ya kutekeleza mauaji hayo mnamo tarehe 13 mwezi wa Januari, ambapo mwili wa Mueni ulipatikana umekatakatwa. Ingali makachero wana kibarua cha kuendesha uchunguzi dhidi ya kifo tatanishi cha Rita Waeni. Mwige William, TV47,